Sikia. Acha kuwa mpumbavu. Acha kuwa mjinga. Mbona kwa mjinga wewe? Eh? Hivi uone raha kwamba asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula, uone raha? Eh? Hautamani maisha na maisha wenzio? Eh? Hiyo mimba ishakuwa kubwa. Mimi siwezi kulea. Hali yangu mimi ni mbaya. Ni kidogo tutafanya kidogo tu, mimi si kidogo tunafanya tu. Eh? Mimi na kwa sababu dadangu. Mimi nitakuwa singizi yote na ingiza kidogo tu, ni kidogo tu dadangu. Mimi siwezi kufanya sana. Nitafanya kidogo tu. Kubali basi. Kidogo tu mimi nitafanya. Hakuna mtu anayependa maisha magumu. Mimi maisha magumu siyapendi. Sogea. Nisikilize. Kidogo tu dadangu. Kidogo tu. Kila kitu kinakuwa kiko sawa. Basi. Jena, kidogo basi.
Kuwa na adabu. Kumbuka mimi ni dada yako.
Mana Mungu akikupa kilema kunyimi na mwendo, na maneno walisema sana sitimizi malengo. Mana shida ziliniandama sana mpaka nikakosa upendo. Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana. Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana. Kila siku mimi ho shida, oh, shida, mana haziishi ho shida, yeah. Shida, kila siku mimi ho shida, oh, shida. Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana.
We baba. We baba. Ha, vipi?
Fresh tu.
Fresh. Haya, kulikoni mwenzetu wewe? Jana usiku nasikia makelele. Katupo kwenye mkesha mwaka mpya. Hata mkesha mwaka mpya tuseme una nafuu wake. Kulikoni kiliwasibu nini wewe na udada wako? Maana usiku kucha sijalala.
Ni kawaida tu, kuna vitu vilikuwa vijakuwa sawa, lakini nadhani tumevimaliza. Sasa hivi tuko sawa.
Kawaida lakini usheka sawa. Hivi mwana baba kama wewe, mvulana kama wewe, unajisikiaje kulala kitanda hiki kimoja wewe na dada yako?
Kwangu mimi ni kawaida kwa sababu ndo maisha yetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni shida sana.
Makubwa. Basi ingebidi hivyo na mimi ningechukua tale ndugu zangu wa vijijini nje kulala nao. Si mfumo wa maisha pia. Naweza.
Samahani lakini kama tumekukwaza.
Au mwenzetu kitovu kimekudondokea?
Hapana.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Si umesema hamna? Nataka nikupe mtihani huu mmoja tu. Naomba mimi na wewe tukutane uwanja wa vita. Sio vita vya Idi Amin au vita vya maji maji. Hapana.
Nadhani nikisema hivyo utakuwa umeshanielewa.
Sawa. Mimi naomba niende. Nashukuru.
Ipo siku utaingia kwenye mfumo wangu tu wewe.
Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana.
Mpenzi wangu, nimeplani kukufungulia biashara, na biashara ambayo nimeplani kukufungulia, nataka nikufungulie biashara kama ya kuuza madela, vipochi vya wanawake, yani urembo urembo kuhusiana na wanawake. Unalionaje hilo swala?
Oh, wow. Haina shida kipenzi.
Nataka ukipita sehemu kila mmoja ajue kama mwanamke wa Nyau amepita. Unajua vijana ambao tumetokea maisha magumu afu tumekuja kupata pesa kipindi hiki, tunaelewa jinsi gani ya kutengeneza pesa. Ushanielewa eh? Na ndio maana kutengenezea misingi ya kutafuta pesa. Umesikia mpenzi wangu eh? Nakupenda sana. Nakupenda sana, ndio maana nataka nikufanyie vitu kama hivi. Sitaki udharaulike.
Baby. Vipi? Masikuelewi.
Unamwona yule mwanamke? Yule mwanamke kaka yake ni rafiki yangu mkubwa sana. Na kwao wanapitia maisha magumu sana. Nishawahi kumuita kaka yake siku moja, nikamwambia jinsi gani pesa zinatafutwa. Kaka yake aita uoga. Kaka yake ni mtu ambaye anaogopa sana maisha, ila ana nyota nzuri sana ya maisha, ila hajajua. Sasa hivi yule pale anatapatapa. Kwa unapomuona yule mwanamke ana ujauzito, na inasemekana kwamba ujauzito ambao alikuwa nao ni wa kaka yake. Mimi binafsi sina uaminifu mkubwa sana kwenye swala hilo,
Lakini anatia huruma. Singemsaidia tu kakake.
Lakini mambo hayo sio ya kuongelea sana, sababu kama una dimbili mjini huwezi kuishi, huwezi kuelewa.
Samahani. Najua na hali mbaya sana, lakini nimeshindwa kwa sababu mimi yule ni dada yangu. Usichokijua kwamba mbali na maskini wangu, mbali na hali mbaya ninayokuwa nayo, mbali na maisha magumu tunayoishi, lakini mtihani ulionipa ni mzito, siwezi kufanya kwa sababu moyo unaniuma, na wewe ni dada yangu, tumezaliwa tumbo moja. Kweli nataka niwe na pesa, nataka niwe na maisha mazuri, lakini basi jaribu kunibadilishia basi hata njia nyingine, kwa sababu ukizingatia dadangu mimi ni mjamzito, ana mimba tena kubwa tu, inakuwaje nikimuingilia? Niende hata nikalale na mtu mwingine au nikalale hata makaburini, lakini sio kulala na dadangu, siwezi.
Ujue jamani, kuangalia na kuona kama mwanamke fulani hivi, yaani haufanani na iko unachokiongea. Vipi? Au naenda na wewe eh? Jamani, Ikiwa wewe kama mtoto wa kiume unashindaje mambo madogo? Alafu tambua, sio kila mtu unamuona ana pesa au tajiri ameupata kwa uwepesi. Utajiri una mambo mazito sana jamani. Kuna vitu vigumu. Sasa kama jambo dogo kulala na dada yako umeshindwa, wewe unafikiri mimi nitakusaidia nini chengine?
Oh, binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana.
Eh?
Binadamu bana, kama huna wanakutukana. Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana.
Malkia wa G, my queen.
Kila siku
Ah, kiukweli sura yako na muonekano wako una kila sifa za kuitwa malkia. Ah, nikwambie kitu mpenzi. Sijui nikudanganye. No. Nitaanzaje kukudanganya? Ah, siku ya kwanza mimi kukutana na wewe, unajua moyo wangu, mapigo yangu ya moyo yalikosa ushirikiano, unajua. Kweli? Kuna wimbo fulani hivi, sema mimi sijui, mimi msaulifu ujue. Sijui unaimbaje. Ngoja, ngoja. Unaanza sijui sambaratisha. Ushakumbuka. Nikumbushe basi. Unaimbaje?
Wanaimba hivi: sambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unajua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa,
Kwa kila kitu I like it.
ukilitomasa,
I like it.
ukinipa
I like it.
eti ugali na papa.
ah, oh, ah, ah. Pole pole nitazoea, japo maisha magumu sana.
Makodi.
Yeah. Mimi cha upole nitatetea, na nitazidi kupambana.